So bangi kwa kila siku unaivuta usiku.
Lockdown.
Yeah. Yes, unaweza vuta mchana lakini ni tricky kwa sababu bado unaongea na maafande. So hakuna vile unaweza enda kuongea na afande asikie ukinuka bangi na msikizane. So hii unaona ni rehab kivyake. Wewe unakuja kujua fegi mimi huvuta tatu kwa siku, bangi naivutaga once usiku.
Ni rehab, yes.
Lockdown.
Yeah, lockdown. Ukisha make sure kiki na unaona afande ndio huyo anapita na mifungo, alafu uzuri hiyo story ni hiyo. Wakishafunga hata afande asikie harufu ya bangi vipi ya kuja hapo kwa dirisha una ni chimney ya bangi haiwezi funguliwa.
Aguji.
Hiyo ndio uzuri ya hizo story.
Yeah.
So watu walikuwa wanangojaga tu hiyo mpaka wanataunt afande. Nyinyi nasikia mna afande bana, hii ndio masaa yetu, na unachoma tu. Kwa sababu unajua by the time wakuja asubuhi mtakuwa mmesunda. Yaani hapa unajua hii mlango inafunguliwa 6 asubuhi saa ya nani inajitaji hesabu, masaa ya hesabu. So inafika mahali akili yako unajiprogram ile kama ni fegi kwanza unaanza kuchoma juu kuna pia watu wengi huko ndani hawana kakitu. So ukiasha fegi unastukia umezungukwa na mtu 20, sasa hata utaivuta na amani. So inafika mahali hata ukiwa na fegi mzima unaikata piece tatu. Na hizo piece tatu ni ile rada safi. Yaani unaiashaga hivi kupiga mamoshi zako, by the time uende kufika unawapatia kitu imeisha. So unaona pia hiyo ni rehab, inamaanisha unavuta fegi less, you know. So hivyo ndio ilikuwa. So me in and out.
Si ilikuwa ni inda ama?
Nimeenda Inda, nimeenda nimezisahau. Kuna ingine iko hapa Jamhuri, kuna hii Nairobi West. Uzuri mimi ni mtu wa Nairobi na ndio maana wako wananipeleka kwa jela za mbali. Walikuwa wananipelekaga tu. Unajua pia mafande nilikuja kugundua wanaangaliaga mtu. Unajua kuna watu wa kutoka Ocha Ocha wamekaa Nairobi. Hao wanapelekwa hizo ma station za kiocha ocha.
Kingongo Street.
Yeah, hizo.